Alright, so time nyingine kupitia Clouds Digital, hii ni Chukua Iache na Minute Danzo. Time ya kupeana ma information ya entertainment. Kama unafahamu vizuri, hapa katikati ilitokea ubishani, ugomvi na mtafaruku ambao uliwaonyesha kutokuwa sawa washikaji hawa wawili, nikiongelea Chino Wanaman pamoja na aliyekuwa bosi wake Marioo, kitendo ambacho kilionekana kuwa revealed na Chino mwenyewe kwenye interviews kadhaa ambazo alilalamikia baadhi ya tabia kutoka kwa bosi wake. Again, pia hatukumsikia Marioo, lakini Jaiva kwa niaba ya Marioo pia alisanuka kwamba wawili hao wameanza kufanya kazi, kwa hiyo kila mtu anashika 50 zake. Ingawa kuna baadhi ya wadau wa burudani waliumizwa na hilo kwa sababu ya chemistry ambayo ilikuwepo kwenye stage, kwenye promotion na hata kwenye uachiaji wa ngoma kati ya Chino Wanaman pamoja na Marioo, you understand? So sasa jana bwana, kama unafahamu, kuna issue ya Mwenge ilikuwa inafanyika pale kwa mheshimiwa mbunge wa Muheza, bwana Mheshimiwa Mwana FA pale, na of course aliita wasanii tofauti tofauti, na hii ndio sababu ambayo mimi napiga story na wewe, kwa sababu kwa mkia leo na kuanzia jana pia zilikuwa zikisambaa videos ambazo zinatokea kwenye show hiyo ya Mwenge, lakini ikimuonyesha Marioo akiperform, lakini at the same time akiwa na Chino. Yani Chino ndo alimpandisha Marioo kwenye stage, wakapiga bonge moja la show pale, na show ndo ikawa imefungiwa hapo. So watu wengi walianza kujiuliza, yawezekana Chino Wanaman na Marioo wameanza kuwa washikaji, so tutakutana na projects nyingi zaidi tofauti na hapa katikati ambako tumekutana na maswali mengi ambayo pia yalikuwa yanaonyesha kwamba hawako sawa na nini. Mimi sijataka kuzunguka sana, nimeamua kumtafuta mwanangu Chino aniwekee mastori yangu kwa uzuri kabisa, kwa sababu kuna vitu bado sijavielewa, ushanifahamu. So nimemtafuta Chino ambaye nimepiga naye story kupitia simu, na swali langu la kwanza kwake lilikuwa ni kutaka kujua kuhusiana na show ya jana. Of course alifanya show nzuri sana kumpandisha Marioo kwenye stage, na aniambie kidogo moment ilikuwaje, kwa sababu raia waliamka sana, chips zilikuwa nyingi sana kutokana na watu wengi walikuwa wanatamani kuwaona pamoja. How was the moment?
Moment ilikuwa normal tu kwa sababu ni watu ambao tuna upendo na tulikuwa tushamaliza tofauti zetu. Kilichobakia tu ni watu kutuona tukiwa tunaendelea kufanya kazi pamoja. In short, niwe mkweli, mi bado na upendo na ndugu zangu na nawapenda. Sipendi matatizo, napenda watu ishi kwa upendo na sio kwao tu, kwa watu wote. Sipendi kuwa na matatizo na mtu yoyote. Yaani maisha na maisha ni furaha, au sio? Hata Mwenyezi Mungu anatubariki kwa upendo. So why sisi tuishi kwa kugombana au kwa vipi? Na I think haikuwa ugomvi, ilikuwa tu ni vitu vya kawaida na watu tu wakavipublisha vikaa kama vitu fulani kikubwa, lakini kila kitu kiko sawa na tumefanya show yetu nzuri jana, unaona ndo tukafunga pale, unajua. Si ndo tulimaliza show pale kwa ukubwa wote, na unaona the way ambao watu wanapenda kutuona tukiwa pamoja. Na yule ni bosi wangu, nitaendelea kumheshimu, maisha mwingine yaendelee, na yule Jaiva ni brother yangu. Basi mimi sina tatizo. Mwenyezi Mungu aendelee kutuonyesha njia njema, tuendelee kupendana, tuendelee kupambania familia zetu basi.
Oh, okay. Noma sana. Hongereni sana. So hii ni mara ngapi nyinyi mnakuwa mnakutana au huaga mnakutana inakuwa kimya kimya hivi? Na pengine ukaribu huu ambao mmetuonyesha jana kwenye stage tunaweza tukaendelea.
Hamna, si tayari tuko karibu muda mrefu tu, ila bado tuko kuanza kutengeneza tena misingi mizuri ya kazi iliyokuwa bora zaidi, ili vitu kama hivi tena visiwe vinatokea tena. Unajua vitu vilivyotokea sio vizuri, au sio? So hatuhitaji tena hivi vitu vitokee. Mwenyezi Mungu kaweza kutubariki, Mwenyezi Mungu kaweza kutumia yeye au kutumia mimi au kutumia Posha au kutumia Papi kuweza kukamilisha vitu vyetu na kuweza kuwin, au sio, kufanya vitu vyetu vinakuwa bora. So hahitaji tena malumbano, hahitaji tena makona kona. So tuko katika kutengeneza good way ili tuendeleze na kazi yetu, tuendelee kupambana, tujipambanie maisha yetu, tupambanie tasnia zetu, au sio bwana? Yeye kwa upande wake wa muziki na sisi kwa upande wetu wa dancing, inshallah tuweze kufika mbali kwa pamoja. Yeah. Kwa hiyo tegemea kutuona, na tayari tuko pamoja muda mrefu tu, ila bado tu haikuwa watu wa mtandao kuona kwamba bado tunaendelea tena kufanya kazi kama kawaida, na yote kwa sababu ya mipango mizuri ambayo inataka kutengenezwa ili tuendelee kufanya kazi vizuri, yasitokee tena maneno maneno. Yeah.
Well noted my brother.
Appreciate pia kwa time yako Chino. Hii hapa ni Chukua Iache Clouds Digital, my information ya entertainment na mastaa tofauti tofauti ambao unawaaminia yataendelea kudondoka kupitia Clouds Media, so make sure una subscribe YouTube channel yetu. Naitwa Danzo.